Customer, ingia tu.
Asante.
Sasa unajua customer, mimi siwezi nunua kitu kama sijaitest. Wacha ni test kwanza, alafu nikulipe pesa yako.
Sawa, haina shida.
Bluetooth mode.
Si customer nilikwambia mimi siwezi kuuzia kitu mbaya, ni legit. Kwanza angalia tu volume peke yake.
Nimeona iko sawa.
Sana.
Sasa hadi nimeanza kukuamini.
Mimi sinanga shida.
Si nikushukulia pesa yako bedroom.
Sawa, nikanje kanje niishie.
Kumbe customer tulisikizana ni 3,000.
Eh, 3,000. Ah, customer iko sawa kabisa.
Sasa ukiwa na mzigo ingine, uniambie tu bado nitakujia.
Haina shida, mimi nilikuwa na hata kwanza nakupigia tu simu.
Sawa.
Nimeshukuru sana.
Karibu. Na leo masaa isongi bwana. Ah, si hata niweke Bluetooth at least. Mind relax. Kwani kuna shida gani? Haifanyi. Sasa itabidi nirudishie tu mwenyewe. Hapa.
A few moments later.
Ni nini tena?
Sasa customer surely, mbona uliniuzia kitu kijua haifanyi? Nimejaribu kuiwasha, nimejaribu kuiwasha, imekataa kufanya.
Eti nilikuuzia kitu nikijua haifanyi? Si wewe tulitest na wewe kila kitu ilikuwa sawa, ufa ikafanya hata kwanza kila kitu, volume kila kitu ilikuwa sawa. Sasa unakuja aje kuniambia haifanyi?
Customer, nimejaribu kwa uwezo wangu, nimejaribu kwa mbinu zangu zote, imekataa kufanya, eh? Na wewe ulikuwa tunajua kitu haifanyi, ukakuja kuniuzia. Sasa hapa itabidi unirudishie pesa zangu, mimi nijipange sehemu nyingine. Kitu yako imekataa.
Upande wa pesa nayo tusameane tu. Mi pesa nishatumia, nimefanyia mipango zangu. Sina pesa ya kurudishia saa hii.
Wewe niambie umetumia customer na kitu yako imekataa kufanya, eh? Sasa mbona unanifanya hivyo shwari, eh?
We, si tulimalizana? Tukaangalia ufa iko sawa, ukanipatia pesa. Kwanza tulitestia kwako. Sasa nakuja kuniambia ati kitu haifanyi. Sasa mimi sitaki hapo kujua. Kama ni stima imechoma ama nini, wenyewe umejua kitu umefanyia. Sina pesa ya kurudishia na kunisumbua hapa kichwa. Toka ishia.
Lakini si ndio imekataa. Si uende basi kwako ujaribu uone kama itafanya. Si imekataa.
Nimesema tusisumbuane, mtokee kwangu.